Niko salama. Mwashumbe.
Ongea wewe Kevo, ongea
Kevo ni nini Kevo mwana, uko chini hivi Kevo? Kevo hujaamka bado?
Bwana, nimeamka Mwashumbe.
Uko wapi Kevo baba?
Ah, mimi niko tu nyumbani.
Na kuona unaongea na uoga uoga paka na shanga hii penzi mita kweli itafanyika?
Ah, sijaongea na uoga kijana. Mjomba.
Kakamega kuko sawa lakini
Kama kuko fiti.
naona umesema kwamba kuna mtoto anaitwa Ruth hapa hivi amekuletea noma sana.
Bana.
Yaani siku hizi umuelewi Ruth kabisa kama bado anakupenda ama anakuchezea.
Bana sielewi mimi.
Na Ruth mwenyewe yuko wapi baba?
wewe.
Ruth sahii yuko shule Kaimosi.
Oh, Kaimosi, Kaimosi.
Okay, Mosi.
Unajua Kaimosi ziko mingi, Kaimosi Teachers, Kaimosi Girls, Kaimosi gani?
Ya. Kaimosi College.
Ah, sasa umesema anaitwa Ruth. Sijawahi kusikia Ruth hata mmoja tangu tuanze Penzimita, eh? Ambaye ni mtu ambaye anatapatapa, ni mtu ambaye ati atakuwa na wasiwasi, ati atakuwa anafanya cheating, anakubangai. Sijawahi kusikia msichana yoyote anaitwa Ruth ambaye ni msichana ambaye ati ana tabia mbaya. Mbona unamleta Ruth katika Penzimita oya?
Ah, kwanza huyu mtoto by the way nimempenda.
Mm. Mm.
Eh.
Sasa imetokea juzi.
Mm.
Nikimpigia simu shida kitoka ashiki.
Mm.
Eh.
Nikimtumia message anasema yuko busy.
Labda si demu wako, ni wewe tu unamsumbua tu. Eh?
Hapana. Huyu ni demu wangu huyu.
Demu wako aje, unaweza confirm aje ni demu wako?
By the way, huu uhusiano haujaanza saa hii.
Ehe.
Umeanza lini?
Tumeanza huu uhusiano 2022.
2022 wapi? Ulianzia Kaimosi ama ulianzia upande gani?
Tulikuwa kwenye shule ya form 4 I mean.
Ukamtongoza?
So nikamtongoza pale, mtoto akakubali.
Mhm.
Aha.
Ya, tukaelewana, nikampea namba yangu.
Mm.
So azinia alikuwa hakuwa boarding, alikuwa day scholar.
Okay.
Okay.
Akaenda nyumbani akanipigia simu jioni.
Okay.
Okay.
Ya.
Na wewe ulikuwa uko boarding?
Mimi sikuwa boarding, mimi nilikuwa day scholar.
Kwa hivyo wewe na Ruth mnaishi mtaa mmoja kwa ufupi.
Azizi hapana.
Ruth kwao ni wapi na kwenu ni wapi?
Ruth kwao ni Kambi.
Eh. Ni Kambi, ni Kakamega bado.
Ya, ni Kakamega tu but hiyo place inaitwa Kambi.
Na kwenu?
Kwetu ni Malava.
Eh. Malava, kutoka Kambi mpaka Malava ni kama dakika ngapi hivi?
Kama hazinifai ni kama 50 bob.
Kama 50 bob na boda na gari.
Ya.
So mko form 4 na mko na simu nyote wawili.
Mm.
Ya, tulikuwa na simu.
Eh.
Mm.
Haya, mshatongozana katika outing, ashaenda nyumbani, ashakupigia simu.
Ya, alinipigia simu tukaongea naye.
Hata sio wewe umempigia, ni yeye amekupigia.
Ya, alinipigia simu, mtoto alikuwa amenipenda.
Mm.
Ya, tukaongea naye, nikamuulizia moja mbili hivi. Azini akasema ni sawa.
Ehe.
Okay.
Mimi nilimpiga mawazo yangu mazuri, mtoto akasema ni sawa, nimekubali.
Okay.
Okay.
Alafu
Sasa tukaendelea hivyo venye tulimaliza shule.
Mm.
ndio.
Mtoto si akasema anataka nijue kwenu.
Okay.
Okay.
So mimi nikamtumia fare, si akakuja.
Mm. Ehe.
Aha.
Akakuja nyumbani.
Mm.
Ndio.
Venye alikuja nyumbani nilikuwa nimeandaa kafood hivi, nilikuwa nimeandaa.
Mwenda kafuri kwa nyumba ya baba na mama ama kwa kasimba kako hapo nje?
Ya, nilikuwa na kanyumba kangu hapo hivyo. So nikamkaribisha pale, nikampigia ukali na samaki.
Mm.
Tukapiga sherehe.
Hapo ni baada ya form 4.
Hapo ni baada ya form 4.
Kwani hapo una miaka mingapi?
Nilikuwa na 21.
21.
Form 4.
Ya.
Ulimaliza ukiwa na 20.
Ya.
Na yule msichana mtoto wa kike Ruth
Rudi alimaliza akiwa na 18. 18.
18. Sasa hiyo kwa hivyo alikuwa na 19.
Mm.
Akija kwako ukampikia ugali na samaki.
Ya.
Mkakula.
Tukakula.
Baada ya kula
Si unajua tu kitu inaendelea pale sasa si
Mm. Ugatuzi ukafanyika
basi hiyo sasa.
ama ugatuzi ulikuwa ushafanyika?
Bado sasa ndio ilifanyika sasa ile siku.
kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio hiyo sasa.
Okay, ehe.
Ah, all right. Apparatus?
Nil by mouth.
Hey, my nail by mouth. We are in Western.
Nil by mouth.
We are in Western. Specific Kakamega. Mm. Ehe. So mapenzi yakaendelea ama ni yameanza kuyumba yumba?
Mapenzi yaliendelea, lakini sasa hivi majuzi bwana wajomba, naambia mtoto sijui nini inafanyika, sijui. Yeah.
Kaimosi. Kwa hivyo unashuku kwamba kuna mtu maybe anamnyemelea Kaimosi.
Nikawa mtu amemnyang'anya akili mahali.
Yuko which year Kaimosi?
I say yuko first year.
Alikuja kwako mara ngapi?
For now amekuja kwangu mara tatu.
Mara tatu.
Yeah.
Zote ni nil by mouth.
Yeah.
Matokeo hamna.
Matokeo bado.
Mlikuwa mnatumia kalenda za Kichina?
Cheza kwa speed governor.
Yeah, ilikuwa inatumika.
Ama ulikuwa unacheza kama conductor unadondoka kabla ufike stage?
Ah, hapana.
Oh.
Cheza kwa speed. Ama ameweka speed governor.
Ah, zi, hapana.
Kwa hivyo ni kalenda Kichina peke yake ndio inafanya kazi hapo.
Ni kalenda ya Kichina.
Oh, so unamshuku, ungependa kujua kama kuna vile mtu amekuzidi ujanja Kaimosi hapo college eh?
Yeah, ningependa tu kujua kwa ukweli. Tafadhali wajomba mnisaidie.
Unampenda sana eh?
Hiyo mtoto nampenda bana.
Mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Last weekend.
Wewe ndio ulimpigia?
Yeah, mimi ndo nilimpigia.
Ulimwambia I love you?
Nilimwambia kama kawaida.
Akakujibu?
I love you too. But sasa ile kuongea kwake
Ja, mtu ashazidi ujanja.
kama mimi naenda
Kama ni demu wako, mbona mara ya mwisho kuongea naye ni last weekend? Si ungekuwa unaongea naye kila siku demu wako? Wewe ni vipi wewe Kevo?
kuongea naye kwa simu, as in communication tuliongea naye last weekend, but
Kuchat, mna chat daily?
kuja tu tunachat naye online like kila
Oh,
Kila siku.
siku.
kila siku.
Yeah.
Sasa wewe una shida gani? Ama wewe una mtu pale Kaimosi mwingine?
Ah, hapana.
Wewe Voke, sema ukweli bwana. Sema ukweli kama jina lako. Voke, hauna mtu hapo Kaimosi Voke?
Hakuna.
Haya.
Haya.
Sawa, acha tumtafute Ruth eh?
Sawa.
Lakini usiwe na wasiwasi, watu kama kina Ruth hawakuagi na shida mambo mingi.
Sawa, mimi nataka tu nijue ukweli.
Ah, tulia tu hapo hapo utajua ukweli wako. Usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Utatumpigie Ruth utaamini. Kuna majina tu huwa hayanaga mambo mingi.
Fresh out.
Kuna majina yametulia.
Acha tusikie.
Consolata. Lakini Karo. Ha.
Hata pia kina Paris wanaga mambo mengi.
Paris pia naga mambo mengi.
Huwa ametulia sana kina Paris. Hello?
Yes.
Vipi Ruth?
Niko poa.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Habari ya Kaimosi College.
Uko poa.
Uko class ama uko wapi Ruth jamani?
Ndo naelekea class.
Unaelekea class eh? Kwa hivyo lesson inaanza saa ngapi?
Saa 4 na nusu.
Inaanza. Asante basi, wacha tuifanye haraka haraka ndio uingie class pale uendelee na masomo eh?
Sawa.
Mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe. Niko na mwenzangu anaitwa Chairman Alex Mwakideu. Tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo. Sasa wewe ndo tunakutafuta because kwa hivi sasa tunafanya kitu kinaitwa kurecruit wasikilizaji. Na katika kurecruit wasikilizaji leo Ruth eh? Kuna maswali haraka haraka nitakuuliza tuweze kuweka katika database yetu, alafu tukuambie ni kitu gani utakuwa unajishindia, sawa sawa? Kwenu ni wapi Ruth?
Kakamega.
Kakamega. Kijijini pale ni wapi?
Alufu.
Alusa, do you have a sister? How many?
Wawili.
Okay, do you have brothers?
Aha.
Mzee yuko Kakamega ama mzee yuko out of Kakamega?
Kakamega tu.
As in your father yuko Kakamega, mama pia yuko Kakamega.
Haya, what is your favorite food?
Chapati na ndengu.
Chapati na ndengu, anapenda chapati na ndengu, chapati na ndengu.
Chapati na ndengu. Haya, during your free time, what do you like to do? Wewe ni mtu wa kuogelea, kusikia mziki au kusoma labda?
I like watching.
Watching, watching movies,
Watching movies eh? Naipenda sana. Do you normally watch movies alone ama unapenda kuwatch na family ama you like to watch movies with your boyfriend?
Na familia.
Na familia.
familia, watching.
Do you have a boyfriend?
Yeah.
Yes.
Or you have a boyfriend?
Boyfriend present. Wanasoma naye?
Mnasoma pamoja pale Kaimosi?
Hapana.
Boyfriend present.
Oye anasoma wapi?
Ako tu home.
Oye yuko home asomi. Anaitwa nani?
Anajijua tu.
Anajijua.
Kwa hivyo tuandike anajijua katika database. Tutaandika anajijua kweli katika database.
Anajijua. Haungependa kumtaja jina lake?
Bas mwambie kupe initials, bas mwambie kupe initials.
Hapana.
Initials?
Initials kama ni James J, kama ni Alex A, kama ni Emmanuel E, vitu kama hivyo.
Initials?
Initials ndo tujaze katika database. First name eh?
Wait. Hapo napo ni ngumu.
Hapo napo ni ngumu.
Basi tufanye hivi kwa sababu ya kujaza hapa hivyo.
Yuko na watu kadhaa pale Kaimosi.
Yuko na watu kadhaa. So you have how many boyfriends do you have?
Ai.
One.
Ni mmoja.
One. Okay, fanya hivi ndo nijaze hapa hivi katika hii space eh. Nipe tu initials. Kama ni E niambie tu. Kama ni Emmanuel nipatie Emmanuel. Kama ni Alex nipatie A. Kama ni John nipatie J. So ni
K.
K.
Okay. Sema K.
K for Kamau.
Hiyo ni K for Kim, K for Kamau, K for hiyo ni Kim.
Hapana.
Ni Kim, huyo ni Kim.
Kim.
Ni Kim, si ndio?
Hivyo tu.
Oh.
Oh, hivyo tu ni K.
Kelvin. Ama ni Kelvin?
Hapana.
Oh, sio Kelvin.
Oh, si Kelvin.
Katana?
Ah ah.
Si Katana. Inaweza kuwa nini K?
Kwani ni nani huyo Ruth eh? Jina moja la kizungu tu.
Ruth.
For now I can't.
Wacha nikwambie ukweli Ruth eh?
Uko na mtu Kaimosi.
Kwa line ya simu sahihi uko wewe na kuna jamaa ambaye anasema ni boyfriend wako pia yuko katika line ya simu.
Aha. Gay.
Ukweli ni kwamba
Nani huyo? Hey.
anataka kusikia utamtaja nani leo.
Who is your boyfriend?
Ndio maana tuna insist utaje jina moja.
Yuko kwa line ya simu anakusikiliza by the way. Sasa wewe sema boyfriend yako nani? Who is your boyfriend?
Anataka kujua kama unampenda ama unamcheza. Hello? Ruth?
Ukweli wako na faith yako iko upande gani? Ni nani boyfriend yako Ruth? Anaitwa nani?
Ni Kevo.
Ni Kevo.
Kevo.
Na si Kevo yuko kwa line ya
Hey.
Ah.
simu by the way. Sivyo.
Oh, K for Kevo, K for Kevo. Okay. Umekaa na Kevo kwa muda gani? Since?
2023.
Since 2023. Mlikutania wapi?
Sikumbuki.
Au kumbuki? Kwani una miaka mingapi Ruth?
I'm 19.
Oh, 19 eh?
10.
Haya, sawa sawa, tutakuwa tunakutafuta tena katika line ya simu tuongee nawe eh?
But ni sasa ningependa tu kujua ni nani.
Are you sure? Badilisha kabla uchome. Is he the one?
Eh, ni yeye.
Okay, kuna mtu anakukatia Kaimosi.
Aji.
Ah, last month ulienda kwa nyumba ya chali yote bila kunidanganya.
Amekata simu. Tumtafute Kevo. Niliwaambia Ruth ni watu waungwana. Jina Ruth, kuna majina tu ukisikia.
Ni mngwana, ni mngwana, lakini pia unaweza kumshuku. Anababaika babaika sana.
No, amechoka tu na sisi.
Ana
Ameona tumempeleka mbio sana. Kevo yuko katika line ya simu? Ni watoto ni waoga. 19, 21 ni mapenzi ya kitoto. Unajua hii ndio miaka ya kupendana kweli kweli. Unampenda mpenzi wako kufa kupona.
Hii ndio ile mark miaka unaweza kuwa sure na long distance. Mtu yuko Kisumu lakini amehold ni wewe.
Amehold.
Lakini akianza kuruka hapo, akianza kuruka hapo 21, 22, 23, 24, 25.
Lakini pia usikae sana. Wewe. Moto. Ishaenda.
Hey.
Anyway, Ruth anampenda Kevo. Tumeconclude kabisa. Hana mtu Kaimosi. Amethibitisha hayo. So Kevo, najua umekata simu, lakini popote ulipo pale, mambo ni matatu tu. Anakupenda, anakutaka, hakuchukii.
Anakupenda, anakutaka, hakuchuki.
Na ndo penzi mita.
Kwa mpigo.